Sasa ndugu zangu, kwenye demokrasia ya vyama vingi, wako wengi watasema mengi, lakini akili kichwani. Ukisikia adui yako anakusifia ujue kuna tatizo.
Nimewazoea yenyi binadamu hamkosi la kusema. Mambo kubiwa jema wabaya ndio chenu.
CCM oye! Lakini ukisikia mpinzani wako anakushambulia ujue umemshika ndipo. Hawa jamaa wanaopiga kelele sasa hivi majukwani hao, tumewashika vizuri pale panapotakiwa. Alafu wametengeneza na vibaraka wao siku hizi. Kwa hiyo unaweza kusikia watu wanaitisha waandishi wa habari, wanarusha kwenye mitandao maneno yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Na wengine wamefikia sasa kukisema na chama chenyewe, Chama cha Mapinduzi. Hawa nasema hawa lazima Chama cha Mapinduzi kichukue hatua mapema. Ndugu zangu, katika Chama cha Mapinduzi tuna kasoro moja ambayo lazima tuirekebishe. Wakorofi wanaotushambulia, wanaoleta makundi, wenye kukiharibu chama, huwa tunawaacha mpaka wakati wa uchaguzi. Tusifanye hivi. Ndio maana kuna kamati za maadili katika kila ngazi. Wakati umefika sasa kamati za maadili zifanye kazi yake. Wewe una haja gani ya kuwa kwenye chama hiki kama hukitaki chama? Toka. Katika maneno unayoyasema, nenda kaseme nje, usiwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi unasema maneno hayo. Unafika kuhoji mpaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hawa watu washughulikiwe mapema. Lakini ndugu zangu, nikamilishe leo kwa nasaha yangu hii ya mwisho. Nilipozungumzia habari ya umoja na mshikamano, na ninatambua kwamba kuna makundi katika maeneo yetu. Ninatambua kama kuna ugomvi kati ya viongozi. Ninatambua kwamba baadhi ya majimbo wawakilishi na wabunge hawapatani. Mnatugawa. Mbunge anachukua kundi lake, mwakilishi anachukua kundi lake. Hatujengi chama namna hiyo. Kuanzia sasa nawasihi tuwe kitu kimoja. Tuweke tofauti zetu pembeni, tujenge chama chetu, tutekeleze ilani ya uchaguzi. Kwa leo yatoshe hayo ndugu zangu, kwa mara nyingine tena nakushukuruni sana. Na hili nataka niseme, mwenyekiti hapa wa mkoa anasema yeye alidhani tufanye mkutano huu katika sehemu nyingine kwa sababu hatutoshi, wengine wamekaa nje, wengine wanatuona, wengine hatuoni. Toka nimeanza ziara hizi tunafanya vikao vyetu katika maeneo ambayo sio ya chama. Kule magharibi tulifanya kwenye ukumbi unaitwa Piccadilly, sio wa chama. Mjini au huko kusini tukafanya Suza pale. Mjini sijui tulifanya wapi, Idris Abdul Wakili, Amani mkoa, angalau pale tulifanya kwenye chama. Sasa ndio wakati umefika, lazima kwenye chama tuwe tuna kumbi za mikutano zitakazoweza kuchukua watu wote hawa wawe ndani ya ukumbi mmoja. Mimi nia yangu, Chama cha Mapinduzi ni chama cha kitaifa bara na visiwani. Kwa nini tusifanye mkutano mkuu wa chama cha CCM Zanzibar? Kwa nini tusifanye vikao vya halmashauri kuu ya taifa Zanzibar? Ni kwa sababu moja tu, hatuna ukumbi. Hivi kweli tutaendelea namna hii mpaka lini? Lazima kazi ya kujenga kumbi, lazima kazi ya kujenga miundo mbinu katika chama chetu tuianze sasa.
Na mimi ahadi yangu nitasimamia hilo. Kwa hivyo nikushukuruni sana ndugu zangu nyote mliokuja, mmejitokeza kwa wingi, wengine mko nje huko, lakini nakushukuruni sana, mmenipa faraja kubwa leo kama makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar kuitisha mkutano ukaja umati kama huu, wengine wakakosa pa kukaa, ni faraja kubwa kwangu. Nasema asanteni sana. Ahadi yangu nitakutumikieni kama makamu mwenyekiti, lakini kama rais wa Zanzibar kuijenga nchi yetu. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza.